Yes, bana, kama umefuatilia mzozo ambao ulikuwa unaendelea kwenye social media kuhusiana na Triple C mwamba wa Lusaka ambaye ameingizwa kwenye mjadala wa yeye kurejea hapa nchini Tanzania, mjadala ambao ulianzishwa na mwandishi wa habari kutokea Wasafi FM na mzungumzia Edo Kumwembe pamoja na Ricardo Momo ambao waliuchukua mjadala huo kuanzia wiki iliyopita. Baadaye Shaffih Dauda akaweza kuingilia mjadala huo kupitia social media, lakini pia Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, naye akaingilia kati, wengi wakionekana kufurahia comment ile ya kwamba anaenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kila mmoja akishangilia kwa namna ambayo alikuwa anahisi iko sahihi. Lakini leo hatimaye upande wa walioanzisha story hiyo, namzungumzia Ricardo Momo pamoja na Edo, wakaweza kufunguka kinaga ubaga. Ni nani ambaye alizungumza stori za Triple C kwenda Yanga? Hebu wasikize wenyewe Ricardo Momo pamoja na Edo Kumwembe.
Hatukusema atarejea kwenye klabu gani.
Yeah.
Sasa hapa tunaweka sawa watu wafahamu ili wasiumbishwe yumbishwe.
Ehe.
Chama na mkataba na timu ya miaka 3.
Ndio.
Lakini mkataba wake wenye option kama akitokea kutolewa kwa mkopo ama kuuzwa, klabu ya kwanza ambayo inapewa kipaumbele ni Simba Sports Club.
Unasema?
Kama ikitokea kutolewa kwa mkopo ama kuuzwa, klabu ya kwanza iliyopewa option ya kumchukua mchezaji ni Simba Sports Club.
Ama kuuzwa ni Simba na sio Chama tu, hata Miquissone,
Kwa hiyo ipo kwenye mkataba.
Hivyo sio Chama tu, mpaka Miquissone.
hata Miquissone,
Lakini mshahara wa Chama anachukua takriban kama milioni 48 ya Kitanzania kwa mwezi. Miquissone nayo mrefu zaidi kwa mwezi. Ikatokea kwa sababu Waarabu moja ya kitu ambacho wanathamini ni football ya mchezaji, yani anahitaji kucheza kandanda. Kwa hiyo ikatokea labda katika mkataba wao kuna kipengele kinaonyesha kabisa kama imetokea hakuna yale katika mkataba mambo yaende vizuri kwa klabu pamoja na mchezaji, mnaweza mkazungumza mkavunja mkataba. Yaani upo huru huo. Ndio maana hata Bangala pia kauliona, Aucho pia alivunja, yani hawakubani.
hata Aucho alivunja.
Sababu Waarabu wenyewe wanajiamini, wana watengenezaji, yani wana wapishi wengi sana katika mpira. Yani wanaamini. Yani nchi kama Morocco kusema haimtaki Chama, jambo la kawaida, sababu wana mifano mingi sana ya kukupa mwenyewe Chama wakamwona kama ni naniliu tu wa Kitanzania.
Kwa kawaida.
Kwa hiyo mkataba mfano ikatokea wakaamua kuvunja mkataba, akawa Chama yuko huru. Chama yeye pia ana option kwamba mshahara wangu nachukua milioni 48 kwa mwezi. Sasa mazungumzo ya Chama na Simba ikatokea wakashindwana, kuna option ya klabu nyingine kutokana na matakwa ya mchezaji anafanyaje anavyotaka.
Anataka.
Mazungumzo ya Simba na Berkane ya Chama wakashindwana, kuna option ya klabu nyingine kutokea na vile klabu inavyotaka. Kwa hiyo Simba kushindwa kumrejesha Chama ni kutokana na washindi wao kufanya mahitaji ya
Umesema hivyo nikapata picha kidogo. Labda pia kipengele kipo, hiyo klabu nyingine isiwe Yanga.
Yani ya kipengele kipo, kipengele kipo.
Umeelewa, lakini ndo nasema huwa inawezekana, si ndio?
Mfano kama Miquissone, mfano kwa Miquissone ndio kipo hicho kwa Miquissone kwamba asirejee nchi baada ya miaka 5 sijui
Kwenye mkataba kwamba hata si tukishindwa hii inayokwenda pia ya pili isiwe fulani. Asirejee Tanzania.
Lakini Ahmed, kwa mujibu wa mkataba, mara nyingi
ukanda wa East Africa.
Ndio.
mkataba ukishavunjwa yale masharti yote yanaondoka.
Yamekufa. Yes.
Sasa usiona kwa mchezaji huru, ila ukiwa ndani ya mkataba
Ndio. Kwa maana ya mkopo sasa.
labda mkopo sijui nini, option nambari moja lazima iwe Simba. Kwa hiyo Chama kwenda sijui labda Yanga, labda avunje mkataba kule, kwa sababu mkataba ukishachanwa tu maana yake kila pande iko huru kufanya,
Ndio.
Au labda
ila kama on loan sijui au mauzo sijui nini,
Lazima uwe ndani ya makubaliano.
au na labda katika sasa baina ya si mfano labda Berkane wanataka kumuuza Chama au kumtoa kwa mkopo, watakuja kwenu nyinyi Simba Sports Club.
lazima uko ndani ya makubaliano.
Bwana huyu mtu bwana tunamtoa kwa mkopo, mnasemaje? Mshahara wake 48, tusaidiane sasa. 24 24. Nyinyi mko nyingi.
Nusu nusu.
Wana option pia ya kufungua kurasa na timu nyingine. Wenye kuweza. Sasa nategemea wapo ukanda gani? Hiyo ni wao wenyewe. Yes, no doubt. Kwa hiyo watu wasio na hofu, hivyo ndio vipengele vya Chama na Miquissone.
Usiseme watu wasiwe na hofu, sema wala Simba wasiwe na hofu.
Wana Simba wasio na hofu.
Sasa unajua, unasikia Ahmed, labda leo nitumie nafasi hii ndicho za ndani sasa.
Yes, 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 yes.
Za ndani hizo.
Nadhani. Yes, mwaga maji.
Za ndani kwamba nani jamaa akaona huku nako hakuna bichi kidimbwi, hakuna Kwa kama kumemboa boa.
Ele Samaki samaki.
Hakuna amsha amsha.
Na hizo za ndani nipenyeziwa na mtu wa Simba. Kwa hiyo bwana kama Januari hivi nirudi huko nini nini nini. Hasa nilivyoitweet vile, sijui kwa nini sasa hivi wana Simba wanaingia unyonge. Yaani kwa nini hawakuona kama mtu anarudi kwao, wao sijui JSM sijui nini.
Ah. Inawezekana karudi kwetu. Umepanic.
Wakati nilisema atarudi, anaweza kurudi ndani ya miezi 6.
Ndio.
Na mimi nani yangu kubwa sikutaka kuweka, lakini kama ni mwelekeo 80% mnyama, Chama ni mnyama.
Ni Simba. Ndio.
Lakini ukishaweka discipline wanaanza kuwa wanyonge siku hizi. Ni tabia ambayo Yanga walikuwa nayo miaka ya karibuni.
Sijui kwa nini.
Sasa hivi naona kama kibao kinageuka kwamba wanatembea na mashaka bila sababu yote, wakati option nambari 1 ni Simba.
Unajua kitu kimoja, yaani kwamba
Na hata mimi nilipenyezewa na mtu wa Simba.
Sasa wewe ule moto wako sikaruka nao Manara. Ndio akawaua kabisa, si ndio?
Sasa Haji si unamjua?
Sasa yule watu wanamsikiliza.
Haji mara sijui ni mara niko Casablanca, mara sijui nini.
Au mjui Manara bwana, yaani anaamua tu.
Yaani akaenda nao ule kwamba mbona Chama mimi namkubali.
Unajua Manara, kumbuka vizuri kwa Manara hata umesikia?
Kwa hiyo unaunganisha dots tu.
Edo alikuwa amelenga sijui wakati hakuna kitu kama hicho.
Manara tabia fulani.
Mimi za ndani kutoka kwa mtu wa bodi ni hiyo tu kwamba bwana wao wanamrudisha.
Na kingine wanasema ile timu si ya jeshi kumbe.
Kwa hiyo
Sasa hiyo mambo ya jeshi tena.
mambo ya jeshi vipi, mbona ufafanui?
Msimamo. Ndio maana tunao kidimbwi, tunao
Yes, nafikiri mjadala jinsi ambavyo umemalizika umepata kuona kile ambacho kilikuwa kinazua utata mwingi kwenye social media, na katika taarifa ambayo mimi niliupload kuhusiana na story hii ya Edo pamoja na Ricardo, niliwaeleza watu kwamba endapo Chama atasaini Yanga ama kipindi kile anazungumzwa Luis Miquissone kwenda kwa mkopo katika klabu ya Yanga, nilisema ingekuwa ni uzembe wa viongozi wa Simba kuto kuweka ama kuinsert vipengele vya mkataba, na nafikiri umesikia wazi hapo vipengele ambavyo wamevichambua na jinsi ambavyo swala la Chama kuja Yanga limekuwa na ugumu wake kwa namna ambavyo vipengele vya mkataba vimewekwa, japo pia wameeleza kwamba sio impossible, inawezekana endapo leo Berkane wakiamua kuvunja mkataba na Chama, basi Chama atakuwa huru na hatakuwa bounded kwenda kwenye timu yoyote ambayo anaweza kuitaka. Kwa hiyo swala hilo liko wazi kabisa, wala alihitaji watu kuleta mijadala kwenye social media, alihitaji watu kutukanana mitandaoni ama kutoleana mapovu kwa namna moja ama nyingine. Hebu wewe nipe comment yako, pengine ushiriki na sisi akutueleza kitu gani ambacho ulikifikiria mara ya kwanza, alafu hivi sasa ukasikia hadi Engineer Hersi akazungumza na vitu vingine. Je, imekupa funzo gani kuhusiana na stori hizi za kutengenezwa kuhusiana na Chama kwenda Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.